Bado naishi, bado naishi ni sauti ya ushindi kutoka kinywani mwangu, chenye ushirikiano na moyo wangu. Sitaki mtu hata mmoja anizuie kuyasema haya. Mimi naishi. Nilipitishwa kwenye tanuri lenye giza nene. Nilifungwa minyororo mizito. Baada ya vifungo hivyo vyote, sasa naishi. Sijui wabaya wangu watafurahi au watachukizwa na kuishi kwangu, lakini ni lazima wajue kwamba mimi naishi. Mpendwa msikilizaji, wacha nikupitishe kwenye kisa hiki, na mwisho wa simulizi hii utanipatia maoni yako. Msimulizi wako wa leo naitwa Lajo na mwandishi wa simulizi hii ni Lajo John, na kuomba tuanze pamoja. Kwa majina naitwa Musa Mkunda. Hayo ndiyo majina ambayo nilipewa na wazazi wangu, yenye kuubeba utambulisho wangu duniani. Ni mzaliwa wa mkoani Morogoro, huko wilayani Gairo. Kwa nguvu za Mungu na jitihada zisizo na kifani, nilisoma mpaka kufika chuo kikuu. Kufika chuo kikuu na kusoma masomo ya ndoto yangu ilikuwa ni hatua ya ushindi sana kwangu na kwa familia kwa ujumla, kwani nilikuwa mzaliwa wa kwanza na lango la familia, ambapo nilikuwa nafungua mlango mpaka kwa wadogo zangu wa mwisho. Semista ya 7 kati ya 8 za elimu yangu ya chuo kikuu, kabla ya kuanza semista ya mwisho ya kumalizia chuo, katikati nilipata likizo. Haikuwa likizo ndefu sana, bali ilikuwa ni likizo ya wiki 3 pekee. Miaka yangu 4 chuoni nikisomea digrii ya uhandisi wa majengo, sikuwa nimerudi nyumbani hata likizo moja. Sababu kuu za kutokurudi nyumbani wakati wa likizo nyingine ni kwamba nilikuwa napata nafasi ya kujitolea kwenye kampuni moja ya ujenzi iliyokuwa na tenda ya kujenga majengo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Kutokurudi nyumbani pia ilikuwa ni mwendelezo wa msimamo wangu ambao nilijiwekea kwamba siku ambayo nitarudi nyumbani angalau niwe na uwezo hata wa kuchangia sukari ya kikombe cha chai. Wazazi nao waliniunga mkono kwa jambo hilo baada ya kuwaeleza kwamba nilichokuwa nikikisomea pasipo ujuzi mwingine bali na ule niliokuwa naupata chuoni, ingekuwa kazi ngumu kwangu kupata ajira baada ya kumaliza chuo, kwani dunia ya sasa imelalia upande wa watu wenye ujuzi na maarifa mengi. Kama huna hayo na huna connection, ni vigumu sana kupata kazi. Siku moja kabla ya safari, nilifanya maandalizi makubwa. Nilijitahidi kununua zawadi nyingi kwa ajili ya wazazi na mdogo wangu wa kiume. Mama nilimbebea doti 3 za vitenge, baba nilimchukulia mashati mawili na kiatu, na dogo nilimbebea jinsi na jezi ya timu mashuhuri ya Ulaya ipendayo. Sikuwa vibaya sana mfukoni, hivyo nilifanya manunuzi hayo kwa ajili ya watu ninaowapenda zaidi maishani mwangu. Nilihakikisha nakata tiketi siku hiyo, na siku inayofuata nilipanda basi na kusafiri. Nilifika Gairo jua likiwa limepotelea magharibi ya mbali, giza nalo limeatamia anga zima. Baridi ilipenya mifupani taratibu. Familia ilikuwa pamoja wakiningojea, walifurahi sana kuniona. Mgeni mwenyeji nilipewa kanga nimchinje. Nilifanya hivyo na kumtengeneza kabisa. Mama aliingia jikoni na kumpika yule kanga na ugali. Pishi lililonikuza lilikuwa mkononi mwangu. Nilikula na kujilamba. Chakula cha mama kilikuwa na upekee wake, kitamu kuliko chakula chote ambacho kimewahi pita mdomoni mwangu. Mama yangu anapika bwana. Tulifurahia mlo huku tukizungumza mambo ya hapa na pale. Vicheko vilitawala haswa. Nilijitahidi kuziba pengo langu ambalo nililiacha kwa muda mrefu, hivyo niliwapigisha soga mfululizo. Mwisho tulisali na kwenda kupumzika. Ulikuwa ni usiku mzuri na wenye amani. Kulala nyumbani kwenye chumba ambacho nilikitumia miaka mingi kilinipatia hisia za kuvutia moyoni mwangu. Nilimkumbuka na ex wangu ambaye tulikuwa tukikesha tukichati, kuongea na kuimbiana nyimbo za kimahaba mithili ya watu wenye kiapo cha kupendana milele. Niliikumbuka nyimbo moja ambayo nilikuwa napenda sana kumuimbia, nayo ni Nothing Gonna Change My Love For You, kibao chake George Benson. Niliishia kucheka kwani kumbukumbu hizo hazikutiririsha maumivu yoyote moyoni mwangu. Kwa wakati huo zilikuwa ni kama kumbukumbu za kuchekesha tu. Nilivuta blanketi na kulala zangu. Sikutaka kumkumbuka zaidi yule mwanamke aliyewahi pita kwenye maisha yangu kama upepo. Kwa wakati huo tayari alikuwa mke wa mtu mwingine kwenye ndoa ya mtoto mmoja. Asubuhi ya siku mpya iliwahi kuingia. Ndege nao waliruka angani kuifurahia asubuhi hiyo yenye kuvutia zaidi machoni. Niliwahi kuamka, nilimshukuru Mungu kwa kuniamsha salama. Kisha niliunyoosha mwili wangu kwa push-up 20 za haraka haraka. Nilitoka nje kufanya usafi wa nje pamoja na ndani ya nyumba. Haikuwa ajabu, nilifunzwa kufanya hivyo kazi pasipo kuona tatizo lolote au kisingizio kwamba eti mimi ni wa kiume. Wazazi walipoamka walikuta mambo mengi nimeshakamilisha. Niliwapatia zawadi ambazo nilikuja nazo kutokea mjini. Walizifurahia sana na kunitamkia maneno mengi yenye baraka. Hiki ndicho ambacho nilikihitaji zaidi. Baraka za wazazi zilikuwa muhimu kwenye maisha yangu kwa wakati huu na wakati ujao. Baada ya kunywa chai, nilichukua baiskeli na kubeba mzigo wa mahindi juu yake. Safari ilikuwa ya kuelekea mashineni kukoboa mahindi kwa ajili ya kande. Nilikuwa mtu wa kazi kweli kweli. Ulimbukeni wa kutoka mjini na usomi zilikuwa ni nguo zisizonitosha mwilini mwangu. Njiani nilikutana na mama mmoja. Alikuwa mama wa rafiki yangu niliyecheza naye tangu udogoni. Pia alikuwa ni rafiki wa karibu wa mama, kwa kuwa wote walikuwa wakiimba kwaya moja ya wamama pale kanisani kwetu. Nilifurahi kumuona. Nilisimamisha baiskeli na kumsalimia. Baada ya maongezi, nilimpatia kiasi kidogo cha shilingi 10,000 kama zawadi. Yule mama alishukuru sana na kunitamkia maneno mengi yenye baraka ambayo niliamini yanatokea ndani ya vilindi vya moyo wake. Siku hiyo ilianza vizuri kwelikweli. Nilienda mashineni na kurejea nyumbani. Mazungumzo na wazazi yalizidi kunoga. Nilipapenda sana nyumbani. Licha ya kuwa nyumbani kwetu bado hakujaendelea sana, lakini nyumbani ni nyumbani tu. Hata kama ni juu ya kiota cha ndege, bado nyumbani pamebeba thamani yake. Waliowahi kusema kwamba nyumbani ni mahali moyo wako unapoishi, nilishuhudia hilo. Kila sekunde moja ilibeba tiririsho la furaha ndani yangu. Tuliendelea na shughuli mbalimbali za kupika kande. Tulikula mchana na usiku pia tukala. Tuliendelea kuzungumza mazungumzo ya hapa na pale. Mwishoni tulisali. Kabla ya kwenda kitandani, nilibeba maji na kuelekea bafuni kuoga. Kulikuwa na baridi kubwa, hivyo niliamua kuoga maji ya moto. Nikiwa bafuni, hali yangu nilibadilika ghafla. Nilijisikia maumivu ya kichwa makali. Yale maumivu yalikuwa makali sana. Kichwa kiliniuma sana. Nilihisi kama filimbi kali inapiga masikioni mwangu. Hiyo hali ilinipelekesha kwa muda. Nilikuwa na yumba yumba na maumivu yale yaliendelea zaidi. Sikujielewa tena. Nilioga masaa mawili mfululizo pasipo kupata wazo la kutoka nje. Mdogo wangu alifika bafuni kwa ajili ya kunitazama. Kwa kuwa nilitumia muda mrefu sana nikiwa huko. Aligonga mlango wa bafu huku akiniita, "Kaka Musa, kaka Musa, vipi? Fungua mlango. Kaka, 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 fungua mlango." Bado sikuufungua mlango. Alinisikia nikiongea maneno ya ajabu ajabu sana ambayo yeye hakuyaelewa. Alitoka mbio na kurudi ndani. Alimuita baba na mama. Walikuja kwa pamoja, walianza kuniita. Waliniita sana, lakini sikuweza kufungua mlango. Walipata akili ya kuvunja mlango na kuingia ndani kwa nguvu. Baba alinishika ili kunitoa nje. Alishindwa kwani nilikuwa na nguvu za ajabu. Nilimsukuma kwa nguvu na kumwangusha nje ya bafu. Aliumia kidogo, hivyo aliamua kuomba msaada. Aliwaita majirani watatu wa kiume. Walishirikiana kwa nguvu kunitoa nje na kuniingiza ndani. Walinifunga kamba kwa kuwa nilikuwa napiga sana makelele. Walishindwa kunipeleka usiku huo zahanati, kwani hakukuwa na huduma yoyote ambayo ningepata. Wazazi wangu Walilala macho siku hiyo, ulikuwa ni mkesha wa kuomboleza kilio changu. Usiku huo ulibadili kila kitu katika maisha yangu. Ndani ya miaka 3 mfululizo nilikuwa mtu wa kukaa ndani tu. Niliogopa jua la nje, niliogopa watu, nilikuwa mtu wa kujifungia chumbani, tena nikilazimisha kukaa uvunguni. Sikula kawaida kama binadamu wengine, nilikula kwa kutumia upande wa pili wa viganja vyangu. Nilikuwa binadamu kwa mwonekano, lakini akili na matendo yangu hayakuwa ya binadamu wa kawaida tena. Ilikuwa ni miaka 3 ya mateso yenye taabu nyingi. Mama yangu aliomba sana huku akilia. Alizunguka kwa manabii mbalimbali. Baba yangu alizunguka kila pori kunitafutia tiba. Bado sikupata afadhali licha ya kutumia dawa hizo pamoja na mafuta mbalimbali kutoka kwa manabii. Masomo yangu ya chuoni yalisimamishwa. Ndoto kubwa nilizokuwa nazo za kuwa mhandisi mkubwa nchini zote zilisimama. Uchumi wa familia uliyumba kutokana na pesa nyingi kutumika kwa waganga na kunipeleka hospitalini ambapo sikuonekana kuwa na tatizo lolote. Waliishia kunipatia dawa ambazo hazikunisaidia chochote. Walinipeleka kwa manabii mbalimbali, huko nilitumia kila aina ya kimiminika na bado sikupata afadhali. Nilikuwa katika mateso makubwa ambayo binadamu ukipitishwa humo nikawa sawa na tanuri lenye giza nene lisiloonekana mwisho wake. Siku moja nyumbani alifika mjomba wangu aliyekuwa kaka mkubwa kwenye familia ya kina mama. Mjomba aliitwa Dishon. Aliomba anichukue aende kunitibia mahali anapojua yeye. Wazazi wangu kwa kuwa walikuwa wamechoka kimawazo juu ya namna ya kunitibia, njia yoyote ambayo ilikuwa inakuja mbele waliona ni sawa tu kuifuata ili nipone. Mjomba alinichukua kwa usafiri wa pikipiki na kunipeleka kwenye hiko kijiji kimoja ndani ndani sana, kinaitwa Tunguli. Kijiji kilisifika kwa kuwa na waganga wengi sana wa tiba za asili. Kwenye hiko kijiji alinipeleka kwa mganga mmoja mwanamke mwenye umri uliosogea, naweza kumuita bibi, ambaye aliponitazama tu mara moja, kwa namna nilivyokuwa nafanya kumwogopa kumtazama yeye usoni kwa aibu, aligundua kitu cha tofauti. Yule bibi alimwambia mjomba kuwa ufahamu na akili yangu havikuwa mwilini mwangu, bali nimefungiwa kwenye chungu kimoja ambacho kimechimbiwa karibu na mbuyu mkubwa, na huo mbuyu unapatikana kwenye msitu mkubwa sana, na kuna mtu wa karibu, ni mtu wa karibu ndiye anashughulika na maisha yangu, na lengo kuu ni kuona nikiingia kaburini, na kwa ratiba yake atanitesa kwa muda wa miaka 3, na itakapokwisha hiyo miaka 3 atafanya maamuzi ya kuniua, na wazazi wangu watakuwa wamepoteza kila kitu. Kwanza wamepoteza mtoto ambaye angekuwa msaada kwao, na pili wameuza kila kitu walichokuwa nacho na wamekuwa maskini wakubwa wenye kudharauliwa na kila mtu pale kijijini. Mjomba aliomba sana yule bibi amweleze ni mtu gani huyo aliyekuwa anacheza na maisha yangu. Yule bibi alikataa kata kata kumtaja huyo mtu aliyeniroga, bali alisema kilichopo mbele yake ni kufanya namna ya kunitibia. Tiba yenyewe ilikuwa kwa njia ya yeye na mimi kwenda kwenye huo msitu na yeye kutoa ufahamu na akili yangu kwenye hiko chungu. Mjomba alikubali hilo. Bibi yule alisema kwamba safari ingefanyika usiku wa manane, hivyo tulitakiwa kulala pale pale. Kwa kuwa mjomba alikuwa na lengo la kuniona mpwa wake nikipona, hivyo alikubali jambo hilo. Ulipofika usiku wa saa 8 usiku, mjomba alikuwa amelala fofofo. Yule bibi mganga alitoa ungo aliumwagia dawa zake huku akitamka maneno ya Kilugha. Aliupigapiga ule ungo kwa usinga. Alinibeba mikononi mwake. Alikuwa mwembamba mlegevu, asionekana kuwa na nguvu hata kidogo, lakini alinibeba mimi pande la mtu. Hayo yalikuwa maajabu mengine. Alikaa kwenye nyungo, kisha nyungo ilipaa. Kufumba na kufumbua, tulitokea katikati ya msitu. Msitu ulikuwa unatisha sana. Sauti za ndege na wanyama wakali zilisikika kwa karibu. Sauti za ajabu nyingi bado ziliendelea kuzunguka kwenye ule msitu. Aliniweka chini, kisha alinizungushia unga wake kunizunguka. Alianza kuniita jina langu mara tatu: Musa, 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 njoo! Musa, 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 njoo! Musa.
Musa, Musa, njoo. Alifanya hivyo huku akizunguka mbuyu. Aliuzunguka ule mbuyu huku akiimba mara 7. Baada ya kumaliza, alianza kuchimba kwenye pembe moja ya mbuyu kwa kutumia mti. Alichimba kwa muda mrefu huku akiendelea kuimba kwa lugha aliyoifahamu yeye. Kwa upande wangu, ghafla niliona joka kubwa likija karibu na mimi. Nilianza kukimbia. Lile joka halikutulia. Lilianza kwa kunikimbiza kwa nyuma. Kwa upande wa bibi mganga, alipigwa shuti mara 3. Mizimu yake ilimpa ishara kwamba akimbie kurudi kilingeni, kwani vita ilikuwa sana na akiendelea kubaki hapo basi atakufa. Alipanda ungo na kurudi kilingeni haraka na kuniacha mimi msituni nikiendelea kukimbia. Aliporudi kilingeni kwake, aliendelea kunitafuta kwenye kioo chake pasipo mafanikio ya kuniona kabisa. Mjomba alipoamka hakuniona. Alimuulizia yule bibi kuhusu mahali nilipo. Yule bibi alimwambia amenipeleka mahali penye tiba zaidi na atanirudisha usiku wa siku hiyo. Mjomba aliendelea kuvumilia. Maneno hayo yalijirudia kwa muda wa siku 3. Aliendelea kukaa hapo. Ilipofika siku ya 4, pasipo kuona mafanikio ya mimi kurudi, mjomba Dishon aliamua kumbadilikia yule bibi kwa kumtishia kwamba atamkatakata kwa mapanga. Ndipo yule bibi mganga aliongea ukweli kwamba alinipoteza msituni baada ya yeye kuzidiwa nguvu na vita aliyokuwa anapambana nayo, kwani watu walionifanyia ubaya walikuwa na nguvu kubwa kumzidi yeye, na hiyo nguvu inatokana na kafara kubwa walioitoa ili kuhakikisha wananiua. Mjomba Dishon alihisi kuchanganyikiwa. Aliuliza ni wapi alikonipoteza na namna gani naweza kupatikana. Yule bibi alimjibu kwamba ameniacha mkoani Iringa, ndipo alikokuwa amenipeleka kunitibia, na kwa upande wake hawezi kurudi msituni kunitafuta, kwani akikanyaga tu huo msitu atakufa. Ila njia pekee ni kwenda kwa mganga mwingine mwenye nguvu zaidi ambaye alikuwa anapatikana mwisho kabisa wa kijiji cha Tunguli. Mganga huyo alikuwa anakaa milimani na ndiye mwenye nguvu zaidi ambaye atasaidia kupatikana kwangu. Mjomba alikubali na kuelekea huko. Kwa upande wangu nilikuwa katika hali ya kukimbia. Akili yangu haikuwa imerudi. Nilikuwa naona nakimbizwa na wanyama wakali. Sikupumzishwa hata kidogo. Niliendelea kukimbia. Licha ya kukimbia nikiwa pekupeku, nilichomwa na miiba. Sikujua ni wapi naelekea. Bado niliendelea kukimbia kwa nguvu zangu zote. Nilifika mahali nilikuwa nakimbizwa na watu ambao walikuwa na mapanga mikononi mwao. Sikuwatambua sura zao wale watu, ila walionekana kuwa na hasira na mimi. Hakuna hata mmoja alionekana kunihurumia. Nilijitahidi kukimbia huku nikiomba msaada. Nilipaza sauti yangu kuomba msaada, lakini sikuona wa kunisaidia. Nilichoka sana na miguu ilikuwa inauma vibaya mno. Walinizidi nguvu wale watu, walinikamata na kuanza kunipiga. Baada ya kipigo kikali, waliniachia na kuondoka zao. Nilikuwa najiburuza chini huku nikiwa nalia. Damu zilikuwa zikinivuja kwenye maeneo tofauti tofauti ya mwili wangu. Huko nyumbani, upande wa baba na mama walikuwa wanamtafuta mjomba kwenye simu, lakini hakuwa akipatikana. Na siku aliyopatikana aliwajibu kwamba naendelea vyema na tiba yangu. Kumbe ukweli ulikuwa moyoni mwake kwamba hakuwa na mimi. Alifanya hivyo ili kuwapunguzia hofu na yeye aendelee kunitafuta kwa nguvu zote kwa waganga mbalimbali. Baada ya mjomba kukata simu, baba alipokea simu kutoka kwa mwalimu wangu aliyenifundisha kwenye shule moja ambayo nilisoma masomo yangu ya kidato cha 5 na 6. Baada ya salamu, yule mwalimu alimweleza baba kwamba yuko na mimi mkoani Iringa, lakini hali yangu si nzuri, kwamba sijielewi kabisa na nimekuwa nikiongea vitu vya ajabu ajabu sana, na jambo la kuhuzunisha nimepigwa na kuumizwa, na wakati huo alikuwa amenipeleka hospitalini. Hivyo baba afanye utaratibu wa kusafiri na kuelekea Iringa kunichukua. Taarifa hiyo ilikuwa na ukakasi sana, japo walimwamini yule mwalimu kutokana na yeye kuwa mlezi wangu nikiwa shuleni, lakini wazazi wangu Hawakuacha kumhoji maswali mengi kunihusu. Mwalimu aliwajibu kwa kuwatumia picha zangu. Wote waliamini kweli sikuwa na mjomba, bali nilikuwa Iringa. Mama yangu alilia sana, alilia mno baada ya kuniona namna nilivyokuwa nimeumia mwilini. Huenda hata tumbo lake la uzazi lilicheza. Baba alipanda basi siku hiyo hiyo na kusafiri kuelekea Iringa. Mwalimu alimpokea na kumsimulia kila kitu namna alivyonipata. Mwalimu alisimulia kwamba siku hiyo alikuwa anapita barabarani, alimwona kijana mmoja akimpola mwanamke mmoja simu na kuanza kukimbia. Yule mwanamke alipiga kelele ya kuomba msaada wa kukamatwa kwa yule mwizi. Watu walimkamata na kuanza kumpiga. Mwalimu alipomtazama vizuri yule mwizi alibaini ni mimi. Alifanya kitendo cha haraka kumwomba askari mmoja aliyekuwa anashuhudia jambo hilo bila kuingilia. Kwa muonekano unaweza kusema kwamba yule askari alionyesha kuchoshwa na mambo ya kukamata wezi, hivyo alitaka wananchi washughulike na mimi. Mwishoni nikiwa nateketea kwa moto ndiyo ajisogeze. Baada ya mwalimu kuomba sana, kupiga kelele kwa yule askari kwamba mimi ni ndugu yake, askari alikubali kuingilia kati na kuondoa watu kwa kuniokoa. Yule mwanamke alirudishiwa simu yake na mimi nilipelekwa hospitali. Askari alipoozwa kwa kifuta jasho, naye alikubali, kwani alielewa kwamba sikuwa katika hali ya kujielewa. Hata ningepelekwa polisi bado nisingeweza kufungwa kwa kuwa nilionekana kuwa na tatizo la akili. Baba alihuzunika sana kwa masaibu hayo niliyoyapitia. Baba naye alimweleza mwalimu kila kitu kunihusu, maswaibu niliyokuwa nayapitia huko nyumbani. Mwalimu alihuzunika sana. Baada ya siku 3 za kukaa hospitalini kupokea matibabu, angalau afya yangu ilitengamaa, hivyo niliruhusiwa kurudi nyumbani. Baba aliamua kurudi na mimi nyumbani kwetu Gairo, licha ya mwalimu kutaka wanipeleke kwa mganga mwingine ambaye alimwamini sana na mara nyingi amekuwa akimtatulia shida zake. Baba alikataa na alishachoka na mambo ya waganga, hivyo aliamua kumwachia Mungu juu ya hali yangu. Kama Mungu angependa kuniponya basi ataniponya, na kama atanichukua katika hali hiyo basi anichukue tu. Wingu zito la kupoteza matumaini ya mtoto wao kupona lilitanda kwenye maisha ya wazazi wangu. Baada ya wiki moja, mjomba hakupata msaada wowote huko Tunguli. Aliamua kurejea nyumbani na kuomba msamaha baada ya kubaini kwamba nimerejea nyumbani. Mjomba alisimulia kila kitu, namna ambavyo kilivyoendelea kule kwa mganga bibi. Wazazi wangu waliamua kumsamehe ili maisha mengine yaendelee. Tayari ilishakatika miaka 2 na miezi 11 ya mateso. Hakukuwa na matumaini yoyote ya mimi kupona. Hofu ambayo walikuwa nayo wazazi wangu ni maneno aliyoambiwa na mjomba kutoka kwa yule mganga kule kijijini Tunguli kwamba baada ya miaka 3 wabaya wangu wataniua kabisa. Siku moja nikiwa nimelala, niliota nipo kwenye pori kubwa sana. Hili lilikuwa ni pori kubwa zaidi ya kule Iringa. Nilikuwa natembea pasipokuwa na direction yoyote, nilikuwa tu natembea tu. Pori lilikuwa kubwa, sikuona mwanzo wala mwisho. Ghafla lilitokea joka kubwa sana. Lile joka lilianza kunikimbiza. Siku hiyo sikuwa na nguvu zozote za kukimbia. Sikwenda mbali, nilihisi miguu yangu kuwa mizito, nilijikwaa na kuanguka chini. Lile joka lilinikaribia, lilinyanyua kichwa chake juu. Nilikuwa katika hali ya kutetemeka mno. Sikujiona kuwa na nguvu ya kujiokoa dhidi ya lile joka. Lilitanua domo lake kubwa ili kunimeza mzima mzima. Nilifumba macho kuwa tayari kwa chochote kitakachotokea. Nilisikia sauti, ulikuwa mtetemesho wa sauti kwenye masikio yangu. Ile sauti ilikuwa ikijirudia rudia, ikinitaka kuwa nipambane. Sauti ilikuwa nzito na yenye kunipa msisitizo kwa kile nilichokuwa nakiongea. Sikujua nguvu zimetokea wapi. Hofu ilinipotea kwa kasi ya mwanga. Nilijikuta nikimkamata yule joka baada ya kusimama na kuanza kupambana naye. Ilikuwa ni mchezo wa mieleka, tulibiringishana mara tatu.
Hakuwa nyoka wa kawaida, lilizidi kutanuka na kuongezeka ukubwa. Nilijitahidi kumnyonga upande wa kichwani ili life, lakini lile joka lilinizidi nguvu. Baada ya kujitutumua zaidi, lilitanua domo lake ili kunimeza. Niliita kwa nguvu sana, Mungu wangu niokoe. Ghafla alitokea mtu akiwa na mavazi meupe. Alikuwa na mng'ao wa ajabu ambao ulikuwa unaniumiza macho kila nikijitahidi kumtazama usoni. Mkononi alikuwa amekamata upanga ambao ulikuwa na makali yenye kung'aa sana. Alipeleka mkono wake kwa nguvu sana. Kasi ya mkono wake sikuwahi kuiona. Alimkata yule joka katikati na kumtenganisha katika vipande viwili vilivyokuwa sawa. Nilimtupa yule joka chini pembeni. Yule joka alijigeuza, hakushughulika na yule mtu, bali alianza kunifuata tena akiwa kipisi. Yule mtu alisimama mbele yangu kwa kasi. Joka alipomkaribia yule mtu alimkata kichwani na kumtenganisha kichwa. Joka alikufa hapo hapo, hakuweza hata kujitikisa. Ghafla nilizinduka usingizini. Mbele yangu alikuwepo baba, mdogo wangu na mama. Baba alikuwa na kanga, walinikamata na kunifunga kamba mkononi. Mama alianza kuninywesha uji kwa nguvu. Niliwauliza, mbona wananiumiza? Hawakunijibu. Walipomaliza walinifungulia kamba. Ukutani kulikuwa na kioo kikubwa. Nilipopeleka macho hapo, nilijitazama kwenye kioo. Nilishangaa nilivyochakaa na mwenye makovu mengi mwilini. Nywele zangu nilizokuwa nazifuga hazikuwepo tena kichwani, bali nilikuwa na kipara. Nilimuuliza mdogo wangu, iko wapi simu yangu? Mdogo wangu aliniambia kwamba simu ipo chumbani kwa baba na mama. Wote watatu walinitazama, waliniuliza maswali kadhaa, hasa tarehe na mwaka wangu wa kuzaliwa. Pia waliniuliza wao ni kina nani. Nilishangazwa na maswali yao, lakini niliwajibu kwa usahihi. Mama alilipuka kwa maneno ya kumshukuru Mungu huku akilia akiitafuta pembe yake. Baba naye alikuwa analia. Katika miaka yangu ya ukuaji sikuwahi kumwona baba yangu akilia, lakini siku hiyo nilishuhudia mzee akiangusha machozi. Yalikuwa ni machozi yaliyochanganyika kwa furaha na maumivu ya moyo. Nasemea yale maumivu ambayo huwezi kuyashika kwa mkono, utaishia kuyagulia tu ndani kwa ndani. Nilimwomba mdogo wangu anisindikize chooni, kwani nilikuwa ninahisi haja. Mdogo wangu alinishika mkono na kunipeleka mpaka chooni, na niliporudi sikukaa chumbani tena, bali nilikaa sebuleni. Wazazi walipotoka waliniona kuwa nimepona kabisa. Siku hiyo ndiyo ambayo nilipokea muujiza wangu. Nilipona na kuwa mzima kabisa. Ajabu, mama wa rafiki yangu aliyekuwa na kawaida ya kuja kunitembelea nikiwa mgonjwa hakuja tena baada ya kusikia nimepona. Baada ya siku mbili aligongwa na pikipiki wakati akivuka barabara. Pikipiki ilimtupa mbele kwanza. Alipoanguka chini, dereva wa gari kubwa aliyekuwa anatokea upande mwingine alichelewa kukanyaga breki, hivyo tairi la gari lilimkanyaga kichwani na kumuua hapo hapo yule mama. Kichwa kilikuwa kimebondeka bondeka bondeka vibaya sana. Hakupata nafasi hata ya kutoa maneno yake ya mwisho ya kuaga. Kilikuwa ni kifo kibaya kwa kila mtu aliyekishuhudia. Baada ya miezi 6 nilirudi chuoni na kuendelea na masomo yangu kuimalizia semesta. Nilimaliza kwa kishindo kwa kupata GPA ya juu sana. Namtukuza Mungu katika maisha yangu, maana bila yeye nisingekuwa mimi huyu wa leo. Kwa sasa ni mhandisi mkubwa wa majengo. Nimepata kazi kwenye shirika la nyumba ya taifa. Nina uwezo wa kununua sukari kwa ajili ya chai ya wazazi wangu na kuwasaidia mahitaji mbalimbali, kwani umri wao umesogea sana. Kupitia maisha yangu mwenyewe nimejifunza kwamba safari zote na hatua zote katika maisha ya mwanadamu zinamhitaji yeye na Mungu wake tu, ni wawili tu, kwani hakuna umbali ambao mwanadamu mwingine anaweza kukushika mkono na kuongozana nawe huko. Kuna wakati mioyo ya wanadamu huchoka na kutukatia tamaa, lakini Mungu hawezi kufanya hivyo. Leo hii Watu wa karibu wanaokupenda hawawezi kwenda na wewe gerezani, wala hawawezi kwenda na wewe kaburini, lakini Mungu anaweza kwenda nawe huko. Hakuna mwingine wa kumshika mkono mwanadamu mwingine isipokuwa Mungu aliyemuumba. Asante sana kwa kunisikiliza. Mpendwa msikilizaji, tumefika mwisho kwa simulizi yetu hii nzuri inayokwenda kwa jina la Bado Naishi. Nakushukuru wewe.